Hii mtambo ni kweli mwanzi na wote naona kwamba anakuja kwanza kuchukua godoro sasa nitalala nini no.
Sasa nisingekuleta kwa Sheikh Osmani Maiko singeendelea kuteseka bwana.
Umeona ilivyokuwa shida eh?
Lakini nilivyokuleta kwa Sheikh Osmani Maiko Buguruni Rozana akakutandika kadua.
Ndio, ndio.
Sasa hivi unakimbia tena.
Ni kweli. Ah, sasa hivi sikimbio.
Akili imetulia.
Sasa hivi bwana kwa kwetu tunakaa pale pale wote.
Ehe, sasa.
Tano eh. Anawe Kingwendu iko hivi hivi.
Hii inategemea.
Eh.
Bebe nango.
Eh.
Bwana hapa la duniani.
Ni kweli.
Ukija hapa mambo yako yananyooka, kama ulikuwa na mizambi zambi yako huko inapunguzwa na Mwenyezi Mungu.
Eh.
Ndio, ndio.
Eh.
Kwa hiyo unatakiwa uje kwa Sheikh Ustaz Michael ili uweze kupunguza madhambi.
Eh.
Unajua ukiombewa dua sometime madhambi yale yanapungua
Ndio.
Sasa hata mimi Kingwendu mbona mimi nilikuishi shetani maabo.
na vile unakuwa kiakili.
Eh.
Shetani mahaba.
Ah ah.
Eh, ndio nilikuwa namkimbia kumbe alikuwa anakuja kama bufaru.
Umeona?
Ah.
Na hiyo hiyo shetani mahaba mbaya huyo.
Eh.
Anakupeleka peleka mwanangu bara duniani heno heno. Ila kwa kweli.
Asubuhi unaamka umechoka.
Wewe lekanaga na shetani mahaba lekanaga nangwe.
Ay, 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 ay.
Nango.
Ila sasa kwa Sheikh Osman Maiko umeona alisema kwamba kule mbinguni unaoyafanya huku kule yanaandikwa, yawe mabaya au mazuri.
Habari ndio hiyo.
Umeona? Ukifanya mabaya yanaandikwa, lakini ukiombewa dua ukaanza kufanya mazuri kule yanafutwa mabaya yako.
Yuko sahihi. Ndio hivyo sasa.
Mi najisikia mwepesi, nilikuwa mzito kama kifaru, kumbe nilikuwa na madhambi mengi.
Ndio maana yake kwa hiyo tunakuja kila Ijumaa, unaona bwana, tupate raha duniani, tuombewe dua,
Eh.
Ni kweli, ni
maisha yaende vizuri.
Eh.
Tuepushwe na magonjwa. Maana dunia ina magonjwa, hii dunia ina problemu, binadamu wabaya, sio dunia mbaya.
Eh. Ndio. Ni wanadamu kadunia kazuri, mbona watu mpaka leo wanalima mahindi, wanalima na vinawota.
Kwa hiyo ukimjua sana Mungu, ukimuomba sana Mungu, Mungu anakupa na
Eh.
ni kweli, ni kweli.
Mungu anakupunguzia problema.
Eh.
Sana.
Yes.
Eh. Yes, yes.
It's very yeah. Yeah.
Ukimwombi yeye unakuwa safi.
Eh. Eh.
Ukishamwombi yeye tu mambo yanakwenda vizuri.
Yala inshallah.
Eh.
Eh, sana.
Osman Mwenyezi Mungu anakujalia. Tufanye hivyo hivyo, labda tena tupunguze madhambi.
Ndio maana yake. Shehe, Mungu akujalie sana bwana. Eh.
Mungu akubariki pia.
Eh. Eh.
Dunia ina mambo.
Unajua bwana Kakingwendu, Bambo maona alikuwa na kasura kabaya, sasa hivi hakapo.
Samboi.
Baada ya kupigwa kadua kale.
Amekuwa HB.
Ehe. Sasa hebu muombe zile sura zake za zamani zile. Hebu mpe ile sura ya kwanza kipindi ambacho unakimbia kimbia ovyo.
Eh, ile ya kwanza ilikuwa hiyo.
Hali ilikuwa ngumu. Hiyo sasa. Ya pili.
Umeona kama imechongwa.
Eh, toka nimefika kwa Sheikh Michael hapa.
Sasa hivi ukoje sura yako? Umeona kakazi.
Kweli uko vizuri. Ndivyo inavyotakiwa.
Inapolishwa eh.
Eh.
Badilisha position.
Eh.
Eh, nabadilisha badilisha sasa hivi inapolishwa kidogo.
Eh.
Unaona hata ukiangalia hivi kidogo hata kivipepeo wanakufuata.
Sasa Kingwendwe, hebu waambie wanaotuangalia saizi, sisi tumeanza kuwachekesha zaidi ya miaka 30 au 35 40, hatujawahi kuwadanganya wala kuwaongelea vitu feki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waambie kuhusu dua kwa Sheikh Michael Rozana Buguruni, awe Tanzania awe Uganda awe nje ya Afrika. Mwambie faida zake bwana.
Bwana, ukija kuombewa dua hapa kwa Sheikh Michael kuna faida nyingi sana kwako wewe mwenyewe na hapa duniani.
Ndio.
La kwanza, unapunguziwa yale madhambi ulionayo.
Ndio, ndio. Ehe. Ndio.
La pili, unanyooka, unakuwa mtu mwenye hekima na busara.
Ndio.
Tatu, unaacha ule upumbavu wako wote wa zamani zamani wa kipuzi puzi.
Unajua kila binadamu ana upumbavu wake, si ndio?
Ndio maana yake.
Kila binadamu ana upumbavu wake.
Lakini kama unakuja kusomewa dua kwa Ustaz Michael, haki ya Mungu, ule upuuzi wote unaisha,
Eh, sasa upuuzi wa
Eh.
unakuwa mtu mwenye busara zako na mambo yanaenda sawa.
Kingwendu upuuzi wa Kingwendu alisema haja kubwa starehe.
Eh.
Haja kubwa starehe namna gani tu?
Sasa si ndio maana yake?
Ndio kaja hapa.
Ukipata haja kubwa unalalamika na wiki nzima sijapata haja kubwa. Na ukija kupumua bahati mbaya balaa, hatukai hapa.
Tunakimbiana.
Tunakimbiana.
Eh.
Tunasema what happened my friend, kuna panya amefariki wiki ya pili hii. Lakini unatakiwa binadamu upate haja kubwa. Na watoto unapokuwa na watoto wako nyumbani uwafundishe zile haja kubwa zile kwamba sema baba najisikia haja kubwa, naenda haja kubwa, naenda haja kubwa hivyo.
Eh. Eh, sawa sawa.
Naenda chooni haja kubwa hivyo.
Ila binadamu tumetofautiana bwana Kabambo. Mzungu akitoa haja kubwa ngumu anaenda hospitali.
Analalamika.
Mswahili akitoa haja kubwa nyepesi anaenda hospitali.
Analisha, ndo maana yake.
Kwa hiyo hapo kuna katofauti gani?
Tofauti ipo sababu mzungu ashazoea kula vitu laini laini. Vitu laini laini, kwa unamuona Mpemba vitu rojorojo si nini? Rojo. Unaona bwana?
Unawachokoza, unawachokoza, unawachokoza.
Ndo maana wetu hao wanakuwa samaki bara duniani. Hasa wale wa
Anawachokoza.
Wanapombe Wapemba wote weupe kwa raha zao. Lakini Pemba, what is this my friend? Unaona bwana?
Ndio.
Unajua inategemea, sisi tushazoea kula vyakula vigumu. Vyakula vigumu, ugali mgumu.
Insima.
Ugali mgumu kama vile tuko Usukumani, maana Sukuma na ugali mgumu kama jiwe. Hasa kila ugali mgumu hasa dona na ugali muhogo, ukienda chooni lazima haja kubwa, lazima utoe machozi bila sababu za msingi.
Unalia.
Lazima ulie. Hata unacholilia hujui unalia kitu gani.
Ha! Unakuta yanachirizika tu machozi chwa chwa.
Wewe umetulia kimya, unashusha mabomu kama kawaida, unawaza maisha, upigi kelele wala nini. Akitokea mtu anapita na viatu kwanza unajiami. Hapo kuna mtu pale.
Ndio milango ya Usukumani si wanaikaga pazia la nguo. Kwa hiyo
Kwa hiyo inatofautiana mzungu na sisi Waswahili.
okay.
Mzungu akila vitu vigumu lazima atajuta, lazima akapime. Atajuta. Lazima akapime, atajisi, atauliza, ataenda kumwambia oh my friend.
Hata ugali wa muhogo nao. Ukishikamana ule kaa pio pio.
Gundi inakuwa gundi.
Yaani mpaka unywe mafuta ya kula.
Ule ugali mwako ule ukiula asubuhi ama mchana usikinjaa mpaka muda huo.
Inakuwa kama umeng'atwa na kisuse au tandu.
La kwa kweli. Bwana, tunacheka tunafurahi, ni raha duniani kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa pumzi na tunavyoona tumekutana hapa kwa raha zetu.
Yeah.
Ni kweli.
Hivi ndio inavyotakiwa. Bongo bongo ndugu yangu.
Ni kweli hapa Ustaz Osmani unapata chakula chote, chakula cha roho, chakula cha msingi, body like that,
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Yes.
physical appearance, muonekano.
Ndio. Mimi zamani kabla sijakaona Kakingwendu live, nimeona akitoa macho yake nikajua yule siku akiinama hivi atadondoka. Maana yalikuwa anatoka mpaka huko nje. Lakini nilivyomkuta kumbe ana spiringi, spiringi. Hebu yatolee kidogo tuone, mwambie hero hero na macho yatoke.
Na mmeona haya na macho si mchezo. Tano.
Macho yako karisi nani katika watoto wako?
Mwishe. Ustazi Mwishe ndo amelisi macho yangu. Medi naye kidogo anakuja kuja.
Okay. Jamani, sisi tunashukuru sana.
Inshallah.
Ijumaa ya leo tulikuwa hapa kwa Ustazi Maiko, Osman Maiko, tumepata kadua ketu.
Ndio.
Hapa tunaondoka wepesi.
Sana.
Hata uko mtaani tunaporudi, wewe mchawi wa mtaani uniangalie kwa jicho la vizuri, na dua hapa na kadua hapa.
Lazima atakuona mchawi mwenyewe. Atakuona ataanzia wapi? Hata unapepa tu.
Leo.
Kamtaka kamepita tayari.
Yule mtaka au nani, kumbe ushapita hivyo. Basi tunashukuru Kingwendu, tunaomba dua tufunge.
Inshallah. Tunashukuru kwa sababu ustazi tunaomba dua mzee wa Mkuranga hapo. Ila kwa kweli. Tafadhali bwana tupe radhi,
Maliza mwenye sehemu yako, yeye atakuja kupiga kwa kwake.
tupe radhi za Kiarabu. Tupe radhi za Kiarabu. Bismillah bika alladhi haraka haraka insana min haraka haraka bwana wetu bwana Qur'an. Tupe radhi duniani inshallah.
Anza we kadua kako kapige.
Inshallah Mwenyezi Mungu tuweke usalama usalimina, uzidishie baraka wa afya.
Amen.
Sisi tulipo hapa tupo kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio unatupa pumzi.
Amen.
Mwenyezi Mungu unatupa upeo.
Amen.
Mwenyezi Mungu ndio unatupa kila kitu hapa duniani.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu ndio unatuepusha na mabaya hapa duniani.
Amen.
Inshallah Mwenyezi Mungu tuepushe na maajali ya barabarani, tuepushe na wabaya, tuepushe na nuksi, tuepushe na wachawi, tuepushe na wale watu wote wanaotuletea matatizo katika maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Tuepushe na mambo mengi mengi mabaya mabaya katika nchi hii.
Amen.
Tuepushe na wale wote wanaotaka kutukwamisha mipango yetu tuende mbele.
Amen.
Inshallah Mwenyezi Mungu tunasema hao wote wanaoleta shida duniani washindwe na waregee sehemu zao zote za mwili.
Amen.
Asante, la ilaha illallah Rasulullah.
Alhamdulillah.
Asante. Haya bwana.
Hivi Kingwendu, Kakingwendu, Kakingwendu, kuna mwaka fulani kulikuwa na mnyama anaitwa Popobawa.
Baba.
Ile itokea wapi yule?
Yule bwana akatokea kwa mshikaji wetu yule bwana mkubwa pale Zanzibar hiyo.
Mbagara.
We!
Sio Mbagara.
Pemba chake chake macho manne hiyo. Hiyo macho manne hiyo bwana duniani.
Yule alikuwa na kajicho hapa tu bwana.
Jicho moja tu hapa na mguu huo. Na mkono kama yanapua yuko moja. Sasa limekaa
Yule alikuwa raia wa wapi yule?
yule bwana raia wa Chake Chake Pemba tu. Zanzibar hiyo.
Ila alizaliwa Komoro.
Pemba pale. Alizaliwa
Kwao Komoro.
Nyumbani kwa kabisa Komoro.
sasa alifikaje Pemba?
Okay.
Pemba ya Dar es Salaam kusumbua.
Siku kupita maji kwa maji.
Hivi Dar es Salaam alianzia wapi?
Mbagala.
Na wewe unakaa wapi?
Mimi nimeathirika wala fili. Kaniponya yule. Kipindi hicho nilikuwa na ndimu hapa ndo ndimu zangu saba niko nazo hapa, atanisogelea ataweza. Oh.
Weka kukaa. Haya, tunashukuru jamani, tunashukuru.